Njoo pale. Njoo. Njoo. Mama, nimeona unalia kwa ajili ya mtoto. Unalia kwa ajili ya mtoto.
Ndiyo.
Umeona kama mtoto mmoja yuko mahali nyuma yako ila amepigwa pingu.
Yupo.
Ha?
Ndi kweli.
Ni kweli.
Kuna mtoto wa ndugu yangu ambaye yuko magereza kwa kudhulumiwa.
Simama hapo tayari. Sasa tunataka tufungue. Mtoto wa ndugu yake amepigwa pingu, yuko magereza. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Lakini rehema na rehema zinakwenda kumtoa yule mtoto. Rehema na rehema zikutoe hapo ulipo. Haleluya.
It's not busy.
Umekuja kutoka nyumbani ukiujua unakuja kukutana na mwanadamu.
You have come from your home knowing that you're coming to meet a human being.
Sidhani kama ulikuwa unajua utakuja kumuona Mungu live hapa.
I don't think that maybe you came to meet God.
Lakini ulikuwa unakuja unajua nakutana na mtumishi
Today you came knowing that you're meeting a servant of God, a human being.
mwanadamu. Na huyu mwanadamu, huyu ni spika ya yeye asionekana.
And this human being, this is the speaker of him who is invisible.
Na mimi ninatoa tamko, ninafungua maombi haya,
And I am speaking, I am opening these prayers.
na ninapoyafungua wewe utapoingia kwenye kuomba, kwa sababu yamefunguliwa, rehema na rehema zikazindue maisha yako upya.
When I open them, you will pray because they are open. Grace and mercy may fill your life in Jesus' name.
Say na iwe hivyo.
Let it be so.
Nyakati wa pili sura ya 30 mstari wa 9. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu
Ehe. Ndugu zenu na watoto wenu.
Your brethren and your children.
watahurumiwa machoni pa hao.
Rudia tena.
Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu.
Ndiyo. Jamani, mnanisikia vizuri?
Are you listening?
Wateule wa Mungu, watumishi wa Mungu, mnanisikiliza vizuri?
Are you listening clearly?
Hii ndio pointi ya mwisho jamani. Hii ndio pointi ya mwisho.
This is the last point.
Ninakusihi muombaji.
This is the last point.
Ngoja nikueleze.
Let me tell you something.
Mtu mmoja Hezekia ameugua chumbani kwake.
Ezekiel, he was in his room.
Sawa eh? Lakini kilichomsaidia ni maombi.
What helped him was prayers.
Anapokuwa naomba, hata kama Mungu akimtumia mtumishi
When he was praying, and maybe when God uses his servant, just like Ezekiel, after praying, God used Isaiah to go to Ezekiel.
kama vile Hezekia, baada ya kuomba Mungu akamtumia Isaya kwenda kwa Hezekia na akasema na Hezekia, kumbe tunajifunza nini?
And he told him, what are we learning?
Maombi yako Mungu anaweza akayaona na kuyasikia, akaniagiza mimi nikazungumza na wewe na ukajibiwa, kumbe ikatokana na maombi yako.
Your prayers, God may see them and hear them, and maybe he may tell me to tell you, and you're answered through your prayers.
Tukirudi mbele za Bwana,
When we come before God,
umetoka nyumbani umerudi mbele za nani?
when you're from your house, you come before God.
Ndio maana unaweza ukaona leo upo na Jumapili ukasema ninarudi tena,
This is why you see, today you're here, and on Sunday you say that I will come back again.
na Jumapili tena ninarudi tena.
The other Sunday you will say, I'll come back again in this place of worship.
Usichoke kurudi mbele za nani?
Do not tire to come before the Lord.
Mtaporudi mbele za Bwana
When you come back before God,
na ukarudi mbele za Bwana,
and you come in front of God,
imeandikwaje mtumishi?
Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu
Ehe. Ndugu zako na watoto wako
you and your brethren
watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka.
wataweza kuachiliwa mahali pa yeye aliyomchukua mateka.
shall find compassion.
Maombi yako yanaweza kumwokoa mtoto wako alipochukuliwa mateka.
Your prayers can save your child where they've got captive.
Mtu mmoja mwenye imani aseme na iwe hivyo.
Someone say, let it be.
Maombi yako yana uwezo wa kurudisha biashara yako
Your prayers can bring back your business to life.
iliyochukuliwa mateka.
The one that was taken into captive.
Maombi yako yanaweza yakarudisha elimu ya watoto wako.
Your prayers can bring back the education of your children.
Maombi yako yanaweza yakarudisha hazina yako
Your prayers can bring back your worth that was brought into captive.
iliyochukuliwa mateka.
Na kwa maombi ya leo hazina na irudi.
Through today's prayers, your
Maombi ya leo nyota yako irudi.
today's prayers, your star is going to shine again.
Maombi ya leo kipaji chako kirudi.
Today's prayers, you are going to receive.
Maombi ya leo familia yako isipungukiwe,
Through today's prayers, you may not need,
ukawe kiongozi.
may be the head.
Pokea, pokea, pokea.
Receive, receive, receive.
Hebu huyo baba, huyo baba, huyo, dakika moja, naona hapo kitu cha ajabu. Njoo babangu.
Please come forward.
Aliposimama hapo naona nyota. Dakika moja.
1 minute.
Nyota yako irudi gulo.
Star come back to you.
Nyota yako iliyoibiwa na irudi.
Your star which was stolen, let it come back.
Amani yako na irudi.
Your wealth, let it come back.
Karibu mheshimiwa, karibu. Njoo hapa. Mungu akutendee mema.
May God do good.
Ulipokuwa unatembea hapo, nikaona mbele yako, nipo na mbele yako nikaona kuna watu wanainama, wanainuka, lakini mbele yako hapo nikasikia sauti, wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
I saw people bowing before you, and I heard a voice saying that you're a servant of God.
Ila nikaona tu nyuma yako kuna kamba fulani zinavuta ili usisonge mbele.
But they are bonds so that to prevent you from moving forward, preventing you from moving forward.
Usisonge mbele. Nikasikia ni roho ya kuzuia ili mkononi mwako usimiliki.
I heard that the spirit of restriction, so that you may not, whatever you hold in your hands, God has told me,
Kile unachokishika kinatawanyika. Lakini Mungu ameniambia hapa. Kama ulikuwa unaenda kuwasiliana na mtu, nenda kidogo afu rudi tutimize hili jambo. Kuna kitu ambacho nimeona hizo kamba zinakatwa na unatoka hapa utumishi wako unakwenda kutukuka.
I've seen ropes being cut, and your servanthood is going to be glorified.
Na wewe ikawa hivyo.
Let it be so unto you.
Nawe ikawa hivyo.
Let it be so unto you.
Halafu uliposimama hapo mheshimiwa, naona mbele yako kama kinanda, kama unapiga kinanda.
When you stood here, I saw that you're playing a keyboard.
Nikasikia naona sijui ni mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi ni mwalimu wa music. Mimi si Mtanzanian.
I'm not a Tanzanian.
Mi ni Malawian.
I come from Malawi.
Kwa hiyo this language to me is a problem.
Kwa hiyo hii lugha kwangu ni tatizo.
Nilichukuliwa na kwaya moja kutoka Malawi
I was taken with one choir from Malawi
ni kwa ajili ya kufundisha music.
to teach music.
Niko hapa Tanzania kama miezi 9 hivi.
I'm here in Tanzania for 9 months.
I'm teaching kwaya kuu KKT mjini Kaskazini,
KKT mjini.
Nafundisha kwaya kuu.
KKKT. Na hapa nimetokea huko Muriet, kuna kanisa lingine.
Nimetokea, I'm from Muriet.
Niliitwa na kwaya nikafundisha.
I was called with the choir and taught.
Nilikuwa naongoza kuimbisha leo.
I was supposed to lead today.
So I was passing by.
As nilivyopita,
My wife told me to say, can we come together and there is a church here.
mke wangu akasema tupite hapa kuna kanisa.
Thank you so much.
Amen.
Asante sana.
Makofi kwa baba. Sikiliza sasa. Ninapokwenda kuachilia maombi haya ya rehema, utakaye kujisikia kukaa ukimwomba Mungu kwa rehema utakaa. Utakayejisikia kwenda kupiga goti kwenye kona kule, unaweza ukaenda. Utakayejisikia kuja kupiga madhabahuni hapa, kuwa huru. Unaweza kuja kupiga magoti madhabahuni. Unaweza ukajisikia kwenda wapi? Ukajisikia kupiga magoti, ukikamata kiti chako, ukachuchumaa, ukapiga magoti, ukaanza kuomba maombi ya rehema. Sijui unanielewa vizuri? Kwa hiyo tunaweza tukasambaa tu, unaweza yani ukawa yani hivyo. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Oh Yesu, tazama machozi ya mtu huyo.
Oh Yesu, tazama. Oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, kwa nini hakuna maelewano kwa wazazi wetu? Kwa nini wazazi wetu wamekuwa cha pombe? Kwa nini hakuna kutulivu kwa wazazi? Kwa nini maisha ya huyo mtu amekuwa hivyo? Wapi alipokosea Bwana umrehemu. Oh Bwana, e Bwana, rehemu mtumishi wako, rehemu mtumishi wako, rehemu mtumishi wako, rehemu wateule wako. Amekosea wapi Baba? Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Sema naye kwa maono, kwa ndoto na kwa njozi, kwa sauti sema na yeye. E Bwana, e Bwana, tazama jeshi lako, tuko mbele zako tukihitaji rehema na neema, tukihitaji rehema na neema, tukihitaji rehema na neema.
E Yesu, turehemu, achilia rehema zako, achilia rehema zako e Bwana. Bwana, sisi tumekutenda dhambi, lakini tunakukaribia kwenye kiti chako cha rehema. Bwana Yesu, turehemu, rehemu makosa yetu, rehemu dhambi zetu. Yesu turehemu, turehemu yote yote, yale yote tuliyoyatenda, yale yote tuliyoyanena yamekuwa kifungo, yamekuwa chukizo mbele zako. Mimi na rehema zako, mimi na rehema zako katikati ya wazazi wetu, katikati ya baba zetu, katikati ya mama zetu. Achilia rehema. Yamkini wamekutenda dhambi, yamkini walikutenda dhambi. E Bwana, tunashuka, tunashuka miguuni pako, tunashuka madhabahuni pako, tunaomba rehema, tunaomba rehema zako. Yesu turehemu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa haya na mengine mengi, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwenye mitandao yetu ya kijamii, na Mungu akubariki.